Mtaalam Ramsey, unaweza ukachambuaje hili la Romain Folz na demand yake kwa Clement Mzize licha ya kumsajili Boyeli, Ekwa na wengineo?
Moja ni utashi wa kocha, kwa sababu kila kocha anahitaji kuwa na mchezaji ambaye ni hatari kwenye kikosi chake.
Ndio.
Mwalimu anafundisha mbinu, wachezaji wanaenda kuzitumia zile mbinu za mwalimu na ufundi kuweza kupelekea timu ipate matokeo ya ushindi. Sasa ni ngumu kwa mchezaji ambaye wa daraja la kati kuweza kuelewa mbinu haraka za mwalimu. Ukimwangalia Clement Mzize mpaka kocha mkuu Romain Folz anakuja kumtaka kushinikiza uongozi ili yeye asaini, inabidi Clement awepo Yanga. Inaonekana alishajaribu kumfanyia assessment, tunasema ule upambuzi yakinifu au uchambuzi yakinifu kwenye vitu vingi. Ujue ukimwangalia Mzize ukimtoa nje ya muundo wa kiuchezaji wa timu ya Yanga, unaanza kumwangalia Mzize kama Mzize yeye mwenyewe. Mchezaji wa mpira wa miguu tunamwangalia katika vitu vitatu. Vya kwanza kabla hajaingia kwenye ule mfumo. Kitu cha kwanza tunamwangalia upande wa ile fitness yake. Ukiangalia Mzize sio mchezaji ambaye amekuwa na kasumba ya kuumia mara kwa mara, kwa maana ni injury free, mchezaji ambaye unaweza ukampata au akatoa huduma kwa msimu mzima, michezo zaidi ya 45 akakupatia ndani ya msimu mmoja. Lakini pia ukija kuangalia upande wa fitness, mchezaji tunampima kwenye ile flexibility yake, unyumbulifu. Unyumbulifu, ukija kwenda kumwangalia Clement Mzize amekuwa ni mchezaji ambaye ni mnyumbulifu. Kuna tofauti kati ya unyumbulifu, unaona, na kutumika maeneo tofauti kiwanjani. Clement Mzize unyumbulifu ambao unaumaanisha ni kwamba kuna muda ambapo anabadilika mwenyewe uwanjani tofauti hata na malengo au na maagizo ya mwalimu. Na walimu wanahitaji uwe mchezaji ambaye atakuwa anakupatia hiyo nishati ya kuja kukusaidia ukiwa unalilinda boksi lako na akusaidie ukiwa unalishambulia boksi la mpinzani. Mzize amekuwa akifanya hivyo kwa mara zote, unamuona Mzize ana uwezo mzuri wa kurudi akawasaidia mafullback, lakini bado akaenda mbele akasaidia ile safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo mwalimu anahitaji mchezaji ambaye anajua akiwepo kiwanjani timu yangu itakuwa na balance katika maboksi yote mawili, kwa maana ya ushambuliaji lakini pia uzuiaji. Lakini kitu kingine, walimu wa kisasa sasa hivi katika modern football wanahitaji kuwa na wachezaji ambao ni versatile, kwa maana ya kutumika eneo zaidi ya moja kiwanjani. Ukiwa na Clement Mzize unaweza kumtumia kama mshambuliaji wa kati kwenye ule mstari wa mwisho, ama akatokea pembeni ya kiwanja, ambao tunasema huo mpira wa kisasa wenyewe au watambui kama mawinga, unawatambua kama viungo wa pembeni. Clement Mzize anaweza akacheza kama namba 7 ambaye ni kiungo wa pembeni, ama akacheza kama namba 11 ambaye ni kiungo wa pembeni. Na tumemshuhudia makocha wanne waliopita Yanga kwa msimu uliopita wamempatia nafasi, kila kocha alikuwa anajaribu kumtumia kwa namna ambavyo alikuwa anataka, lakini bado Clement Mzize aliendelea kufanya vizuri. Ni kwa sababu gani? Uwezo wake, ambapo unaenda kumpima mchezaji katika kipengele kingine, tunasema katika ile mentality au mental fitness ya mchezaji ikoje, ubongo wake una uwezo wa kupokea vitu kwa uwepesi kwa namna gani, au wanatumia muda mrefu kuweza kupokea vitu. Ndio wale sasa ukirudi katika kada ya elimu wanakuambia slow learner na fast learner. Clement Mzize yupo kwenye kundi la wachezaji ambao ni fast learner kwa sababu chini ya Miguel Gamondi alikuwa na operate, anafanya majukumu tofauti na majukumu ambayo alikuja kufanya chini ya Miloud Hamdi. Ni tofauti na majukumu ambayo alikuwa anafanya chini ya Sead Ramovic, na ni makocha ambao wamekuja Yanga ndani ya msimu mmoja. Kwa hii inakuonyesha alikuwa na uwezo wa kubadilika kutokana na nyakati na mahitaji ya mfumo wa kiuchezaji ambao walimu walikuwa wanampanga yeye akatumika.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.